Yako mambo matatu ambayo ni hatari. Mambo matatu ambayo ni hatari na ambayo yamejificha sana. Kuna mambo matatu na haya yanawakamata sana watu wengi na hasa watu wanaofanya maamuzi. Mambo matatu. Niongee mambo matatu kidogo. Vitu vitatu. Sijajua jinsi ya kuvitambulisha lakini utanisikia. Kuna kitu nakiita chuki, hate, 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 chuki. Kingine nakiita kujiona mnyonge, inferior. Unakuwa inferior, kujiona duni. Na kitu kingine nakiita wivu, jealousy. So kuna hate, inferior and jealousy. Vitu vitatu. Vitu vitatu hivi vinafanya watu wengi washindwe kufanya maamuzi sahihi, na hasa inapokuja kwenye upande wa hawa watu walioko kule nje, wanaitwa diaspora. Unakuta kuna mambo mengi yanazungumzwa, lakini ukiangalia kwa undani unagundua either kuna hate au kuna watu kufeel inferior au kuna jealousy. Vitu vitatu. Katika hapo kuna kitu fulani au kuna vitu fulani hapo. Ndio unakuta sasa inakuwa ni ngumu sana kufanya maamuzi kwa habari ya diaspora. Nchi nyingine zimekwisha kukubali uraia pacha. Yaani imeshapita ile, imeshakuwa kawaida. Lakini nchi yetu kuna hali fulani hivi ya kusuasua na mizunguko mingi. Sasa katika vitu hivi vitatu, na hasa ukiangalia katika msingi wa kila ambacho Mwenyezi Mungu anazungumza kule katika imani kule, katika Biblia kule, kuna sehemu moja tunaambiwa kwamba wale waliomkamata Yesu na baadaye wakamtungia kila ambacho walimtungia, Biblia inasema kwamba walimtoa kwa sababu ya husuda, wivu. Yani wivu ndio uliosababisha wakatunga uongo, wakakolezea umbea, alafu baadaye wakampeleka kwenye mashtaka. Wivu. Sasa wivu kama vilivyo vile ambavyo nimesema kuna wivu, kuna ule kujiona duni au mnyonge, na kuna chuki. Ni vitu ambavyo vinavyokuwa ndani ya mtu, yule mtu siku zote hawezi akakwambia bwana mimi nakuchukia, au bwana mimi na wivu na wewe, au bwana mimi bwana najisikia mnyonge kwako. Yaani vina tabia ya kujificha. Sasa wale waliokuwa wanamtungia umbea Bwana Yesu walikuja tu wakasema, huyu jamaa anajifanya yeye ndio yeye, anasema eti ile jengo lile atakwenda kulivunja siku tatu atakwenda kulijenga. Yaani wakazungumza vitu vya jinsi hiyo, lakini kwa ndani kule, kwa nyuma kule, walichokuwa wanaficha ukweli kwamba alikuwa amekuwa very popular, very famous, kiasi kwamba watu wengi walikuwa wanahama kwenye dini zingine alafu wanakuja kwa Yesu. Kwa hiyo wale waliokuwa wanatunga hila hawakusema jamani, sisi bwana tunaona wivu kwa sababu huyu jamaa anapata watu wengi kuliko sisi. Wakazungusha maneno. Unaona jinsi ilivyo? Mtu anapokuwa na hate, anapokuwa na inferior, ile inferiority, unasikia, na anapofeel jealousy, hazungumzi vitu moja kwa moja. Anazungusha maneno. Na hiyo ndio inatokea kwa mwanadamu, na sasa kama nilivyosema kwa viongozi ambao wanafanya maamuzi, ndio unakuta kwamba jambo la diaspora hili linazunguka zunguka, uraia pacha ni mizunguko, yani watu hawaendi moja kwa moja. Kwamba sababu bwana ni hii hapa. Yani nafikiri tunaona bwana, hao jamaa wakipewa pewa huko. Sasa hii ni tofauti na wenzetu. Nenda kule wenzetu wafikiri wa Uganda kule, watu wa Kenya na wapi wapi. Wenyewe wameliangalia katika upana mkubwa, wakagundua kwamba tunahitaji mahusiano ya karibu na hawa walio huko mbali, ili kwamba kuboresha nchi zetu. Na nchi zao zinaenda. Wewe fuatilia tu, tuna mambo yao yanapokwenda, yanakwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba vitu vitatu hivi vinasababisha katika hivyo, yani katika hivyo vitatu nilivyotamka, kuna hapo ndipo kuna mzizi wa ukweli. Either it is jealousy or hate or people feel that once they allow hiyo dual citizenship, then patakuwa na Yani watafeel inferior kwamba hawa sawa wenzetu wanakanyaga mguu mmoja huko kule na mguu mwingine huko huku, watajidai sana hawa bwana, hamna bwana. Lakini sasa hawasemi. Na katika hali hiyo ya maamuzi, then wanakosesha vitu vingi vizuri ambavyo vingeweza kutokea katika taifa. Lakini ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu iko siku wanaweza wakainuka, yani katika viongozi mtu akatokea akaoteshwa, akaota, akasema nimeota, haya mambo lazima yafanyike kwenye kipindi cha kwangu. Sasa sijajua ni nani atakayeoteshwa, lakini ukweli ni kwamba yako manufaa mengi ambayo yangeweza kupatikana kama watu wakiondoa hate, inferiority na wakaondoa jealous, nchi ingeweza kufuata manufaa makubwa sana. Nilikuwa nawasalimia, tunaitwa Mzee Fumbua Macho. Kazi yangu ndo kama hivyo, kufumbua watu macho kwenye kona za aina mbalimbali ili kwamba tukae vizuri, tupendane basi, tupendane. Na ukimwona mwenzako anafanikiwa usimponde madongo. Kufanikiwa kwa mwingine hakuzuii mafanikio yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyesababisha ukazaliwa duniani anayo ajenda na mpango mzuri kwa ajili yako. Ndio maana nasema ya kwamba katika dunia hii maisha ni kwa awamu na kila mtu ana zamu yake. Basi uwe na wakati mwema, niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.